Leo uchumi ya Kenya iko imara. Nilisimama hapa Kiambu nikawaambia nitapanga mambo ya kilimo. Leo kilimo Kenya, wakulima wa kahawa wanapata pesa zaidi, wakulima wa chai wanapata pesa zaidi, wakulima wa maziwa wanapata pesa zaidi. Ama mliniambia nifanye kazi gani? Si mliniambia nifanye hiyo kazi ama namna gani? Mimi nawauliza watu wa Kiambu, mimi nawauliza, si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama anachaguliwa kwa sura yake? Si ni ile kazi amefanya? Si sisi wote kutoka MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, kwenda kwa governor, mpaka mimi rais, si kila mtu atapimwa na kazi yake ile amefanya ama namna gani? Ama kuna mtu atapigiwa kura kwa sababu ako na sura mzuri? Si mtu anapigiwa kura kwa kazi ile amefanya ama namna gani? Si mimi niko na kazi nimefanya hapa, si niko ya kilimo nimefanya, si ya barabara nimefanya, si hii ya masoko nimefanya, si hii ya shule nimefanya, si nyinyi ndio mtasahihisha hiyo mtihani ama namna gani? Neguo kana tiguo? Kila mtu apimwe na kazi yake bwana. Mtu asituletee hapa fitina, watu wasituletee hapa kasheshe, wasituletee ukabila na chuki ama namna gani? Neguo kana tiguo? Wangapi wanasema kila kiongozi apimwe na kazi yake amefanya? Kila mtu apimwe na kazi yake. Hata wale wanatuimbia stori mingi, mimi nimewaambia wale majamaa, nyinyi tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda, wachana na matusi, wachana na chuki, wachana na ukabila. Kenya hii inataka Wakenya wasimame pamoja, tupange mambo ya maendeleo, tusomeshe watoto wetu, tupange kilimo na uchumi, vijana hawa wapate kazi, Kenya iweze kusonga mbele. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mwisho, nyinyi mnanielewa? Mwisho, mimi nawauliza, mimi nataka niwaulize, si tulikubaliana ya kwamba tufanye kazi? Si mliniambia nipange kilimo? Kilimo nimepanga, sijapanga? Mimi nauliza watu wa kahawa hapa Kiambu, si walikuwa wanauza kilo moja ya kahawa shilingi 50 mpaka 70? Leo wanauza kahawa yao shilingi 120 ikielekea 150. Ni kweli ama si kweli? Si mbolea tulikuwa tunanunua 7,000, leo tunanunua 2,500. Ni kweli ama si kweli? Tumeajiri walimu 100,000 kwa sababu walimu walikuwa wachache shuleni. Leo tuko na walimu wa kutosha. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na ukosefu wa madarasa, tumejenga madarasa 23,000 Kenya, ikiwemo madarasa mnaona hapa, ndio watoto wetu wasome. Ni kweli ama si kweli? Sasa jameni, wale majamaa wananitukana asubuhi na jioni, sijui Kasongo, sijui nini. Si hawa watu tutakutana na hao kwa debe ama namna gani? Neguo, tunaelewana? Wajipange, mambo bado ama namna gani? Mimi nataka nimalizie sasa. Unajua kuna watu wamekuwa wakizurura, sijui kwa kanisa, wanaenda kwa mazishi, wanaenda kwa barabara, ati wananitukana. Wametukana mimi miaka 2, wametukana mimi mwaka 2, wanasema mimi ni muuaji, wanasema ni mwizi, wanasema sijafanya chochote. Mimi nataka niwaulize, kati yangu mimi na wale wezi ni nani? Wezi ni nani? Si wale watu ni wezi? Shamba ya Ruaraka nani aliiba ya watoto ya shule ya Ruaraka? Si ni wao ndio wameiba? Pesa ya kahawa ya wananchi wetu shilingi 3 kila mtu, si wao ndio wameiba? Shamba ya NYS iko hapa Yatta, nani ameiba? Si wao ndio wameiba? So mimi nawaambia nyinyi, msiongee kitu hamjui. Mimi nitawazamisha asubuhi na mapema. Mkienda hiyo barabara nitawazamisha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Siasa jameni, wale jamaa kazi yao ni kunitukana, kuniita majina. Nimewaambia si tutafute sera, nyinyi mseme yenu, mimi niseme yangu. Wakasema hawataki sera, hawana mpango, hawana ajenda. Wanasema ati ajenda yao ni Ruto must go. Sasa mimi nataka niwaambie hiyo story mutajipata. Sijui kama naelewana. Neguo kana tiguo. Wenye kuamua, watu wa Kiambu, wenye kuamua nani ataenda nani atabaki, si wao, ni nyinyi ndio mtaamua nani atabaki nani ataenda. Ama ni nani? Si nyinyi ndio mtaamua, na mtaamua na ile kazi mtu amefanya. Kama mtu hajafanya kazi yoyote aende nyumbani akiendanga bwana. Niko kana tiguo. Wangapi wanasema tutembee pamoja, tutembee pamoja, tutembee pamoja Kiambu hiyo? Basi mimi niko hapa na viongozi wengi. Wacha nianze na mjumbe wetu Bwana Koimburi. Simama hapo Bwana Koimburi.
Hai hai. Juja eh! Juja! Haya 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 haya, Juja mko chonjo. Mumekaribisha president wetu William Samoei Arap Ruto. Tunasema ni tutam. Wacha nione tutam ya William Ruto, tutam tutam tutam. Wa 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 wa. Mumekuja kumkaribisha. Huyu ni nyinyi tulimchagua na nyinyi, na tukasema lazima maendeleo yakuje Juja. Your Excellency, tumekukaribisha Juja kwa mikono miwili. Karibu sana Your Excellency. Sisi hapa Juja tulisema tunataka maendeleo. Wale wakora wengine wa pande ya Wamunyoro, pahali mimi mwenyewe nimetoka, mimi nilisema sitafuata wajinga, watu ambao hawana mwelekeo, watu ambao hawana ajenda, watu hawana presidential candidate, watu ambao hufuata upepo. Mimi nilisema nitakaa na William Samoei, na sababu ya kufanya hivyo ni sababu nimeona maendeleo kwa serikali ya William Ruto. Your Excellency, tukiwa hapa Nyashava, hii ni moja ya ile shamba watoto walikuwa wanaliwa na fisi hapa. Mmoja wa wale ambao wameliwa na fisi ni mtoto wa MCA wetu ambaye alituongoza vizuri sana. Zaidi ya mioyo 22 imepoteza maisha katika Nyashava. Na Your Excellency, hii shamba vile uliamua tujenge affordable housing, ukaamua tujenge mashule, mimi mwenyewe nilitangulia na nikaja nikajenga madarasa manne, nikajenga madarasa manne. Na kutoka wakati Your Excellency tulianza kutumia hii shamba, hakuna mtu yeyote ambaye amepoteza maisha. Kwa hivyo Your Excellency, ombi langu ni moja, hawa watu ambao ni 22, Your Excellency, waweze kulipwa fidia zao. Wameteswa, hizi familia zimeteseka, hawajawahi lipwa chochote, na wanyama wa porini walikula watoto wao, walikula wake wao. Sisi tumepoteza maisha, Your Excellency. Your Excellency, ni kushukuru sababu vile umekanyanga hapa siku ya leo, umeweza kutupatia barabara za lami katika Juja constituency. Na Your Excellency, kama kuna watu wameteseka na barabara ni hawa wakaazi wa Juja. Your Excellency, hii barabara ya Ndarugu Nyashava haijaishia tu hapa Nyashava, imevuka imeenda pahali tunaita Marafa, imerudi imeelekea Thika Kiganjo, imeingia pahali tunaita Witeithie Market. Hiyo barabara Your Excellency, tuwekee lami ni less than 15 kilometers, sio barabara mrefu, lakini itaokoa, itasaidia wakaazi wa Nyashava. Your Excellency, Your Excellency, kuna barabara moja ambayo iko Kimbo Matangi. Hii barabara ya Kimbo Matangi ndiyo roho ya Juja. Hiyo barabara ya Kimbo Matangi ndiyo roho ya Juja. Your Excellency, kabla hujatoka huku Juja, tuhakikishie kabisa hii barabara itaanza mara moja, ndio hao watu wangu wa Juja waache kuteseka. Your Excellency, kwa hayo mengi ambayo nimesema, mbarikiwe sana, tunawapenda na tunasema tutam, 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 tutam.
Asante.
Thank you, God bless you.
Niko na Alice Ng'ang'a, mbunge wetu wa Thika Town. Alisema hapo dakika moja.
Wananyashafa oye! Wanyashafara oye! Your Excellency, huku Nyashava ndio nimezaliwa, hapa ndio nimezaliwa. Watu wa Nyashava oye! Andũ a Nyashava onaniai moko ũguo. Ĩraya marenda gũka kũmũthũkĩria mũcemanio na ithuĩ twetirie mũcemanio. Nyashava oye! Nionyesheni na mkono watu wa Nyashava, Nyashava. Your Excellency, nimezaliwa pahala hapa. Watu wa Nyashava tangu niwe mtoto mdogo hawana barabara. Tafadhali barabara ya Nyashava ndio nione barabara ya kwenda nyumbani, tuweke rami na itokee Kemosho pale Thika. Wanyashava oye! Nĩmũrenda bara, nĩmũrenda maendeleo, mũkeraga andũ a gũkuo gũkũ nĩkuo gwitũ. Andũ a Nyashava oye! Hapa Nyashava tunataka vijana wetu wapate kazi. Wanyashava oye! Watu wa Nyashava wanataka kazi, wamama wanataka kazi. Ni sisi tulianzia hii mradi wa affordable housing. Na Your Excellency, mimi nataka kukuambia kama Alice Ng'ang'a, huyu gavana nitamshinda asubuhi na mapema. Hebu nionyesheni kabisa, ataenda nyumbani mapema sana.
Haya, niko na mama county.
Asante sana.
Mama county hapo. Salimiana dakika moja.
Watu wa Nyashava hamjambo? Hamjambo watu wa Nyashava? Mumeshukuru Mheshimiwa Rais amefika. Tunasema siasa ama maendeleo. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa sababu ya kukumbuka watu wa Nyashava. Mahali hapo watoto walikuwa wanaliwa na fisi, ukatupatia solution ya kufanya town hapa, na tumeshukuru kwa hiyo jambo. Mheshimiwa Rais, ningependa kukuomba jambo moja tu la watu wa Nyashava. Hawa watu hawana title deeds za haya mashamba. Tungekuomba mtukufu Rais wapangie ili waweze kupata title za haya mashamba. Na pia nakushukuru kwa sababu hata mheshimiwa wa hapa alipoenda kurandaranda haukutuacha, ulitembea na sisi tukashughulikia Juja mpaka mheshimiwa Koimburi akasema derereka derereko, derereka derereko, na akashikiliwa na akarudi, na tunaamini ya kwamba sisi pamoja na Mheshimiwa Rais tutakamilisha ile kazi tuliwaahidi, ili watu wa chuki na fitina maisha yao ifike mwisho. Tuko tuta baba, si tuta. Tuko tuta baba, si tuta. Mnasema 10 ni ngapi? 10 ni ngapi? Mungu awabariki, asanteni.
Haya, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, mbunge wetu wa Kikuyu na leader wa majority, simama. Mheshimiwa Rais, watu wa Juja hoye! Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru sababu ya ile kazi unafanya hapa Juja. Na hapa Juja, Mheshimiwa Rais, hii barabara yetu kutoka Nyashava kwenda Ndarugo na ile ingine ya Kimbo Matangine, tunakushukuru. Hii siasa ya Kiambu, nilikuambia tukiwa pale Kikuyu, hii siasa itatulia, sababu siasa ni mapambano, na tutapambana vile unapambana na wale wakora. Hata hapa Kiambu tutaongea na kila mtu, kazi yake ndiyo itamsimamia kwa ile kazi anafanya. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, vile nilikuambia tukiwa Kikuyu, hii Kiambu
Nitajipanga na usikuwe na wasiwasi. Hawa watu wote wale wanasupport wewe ndio wengi. Harambee! Hebu nione tutam ya Rais William Ruto. Tutam! Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, niko na James wa Mashukuru hapo, sema tu dakika moja mheshimiwa, sema jambo.
Haya, haya, harambee! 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 Your Excellency, nataka nikushukuru kwa kuja Kiambu. Unapokuja Kiambu unatuletea mabarabara. Unapokuja Kiambu unatuletea masoko. Unapokuja Kiambu unatuletea affordable housing. Leo umetuletea mpaka hospitali, na ndio maana tunasema Your Excellency, sisi ni two term. Harambee! Harambee! Wanapokuja kututusi tutawaonyesha manyumba, wanapokuja kukutusi tutawaonyesha mabarabara, tutawaonyesha hata masoko. Mungu awabariki.
Haya,
Harambee!
nyinyi watu wa Kiambu mko na maneno. Unajua, kabla sijaita gavana, wacha niseme tuko hapa na Mheshimiwa Kahangara wa kutoka kule Lari, mpigeni makofi. Tuko hapo na Mheshimiwa Kagombe kutoka Gatundu South, mpigeni makofi. Niko hapa na Mheshimiwa wa Ruiru, pigeni makofi. Niko hapa na Karobio, memba wetu wa East African Community. Sikizeni ndugu zangu, huyu mbunge wenu amesema kuna watu walipoteza maisha yao. Ni kweli ama si kweli? Sasa wewe mheshimiwa, hayo familia 22 mimi nitakupatia milioni 5 uwapatie waweze kutuliza mambo yao kama famili zayo 22. Alafu mumesema vile vile iko
Ya shida. Na kwa hivyo tunasema sisi roho yetu tunataka kazi mbele, ama namna gani jameni? Si ni kazi mbele? Tuko na mambo mengine haya, wacha tuone haya. Wanakiambu hoye, Wanajuja hoye! Rais, leo ni siku yako. Mimi ni kijana wa ground, hata mimi nakaanga hapa na hawa wazee na vijana na wamama. Kwa hivyo mimi nitarudi kuongea nao mambo yangu ile niko nayo ya maendeleo. Hiyo sitaki. Siku ya leo ni yako, siku ya leo ni yako. Na kwa hivyo sasa wewe yako yote rais, utaambia wananchi wa Kiambu, mimi tunakanga pamoja na nyinyi, ama namna gani jameni? Wangapi wako na Wamatangi hapa? Watu wa Wamatangi hoye! Wacha niwaulize swali moja, niwaulize swali moja hapa kwa kaunti, serikali ya kaunti, wakati rais amehesabu ile kazi serikali kuu imefanya, nayo serikali ya kaunti imefanya kazi, Wamatangi anafanya kazi. Hebu tuone wangapi wanasema wakati amefanya kazi. Niwaulize ya mwisho, niwaulize ya mwisho, ikifikia mwaka wa 2027 mtakumbuka Wamatangi? Haya, sasa Mungu awabariki, awatende vyema, tuko pamoja. Rais tu ile kitu nitakushukuru, hiyo barabara ya hiyo Kimbo Matangini imetusumbua, tunasema asanti. Barabara hii ya Nyashava imetusumbua, tunasema asanti. Kuna ile imetoka pale Witeithie imeenda mpaka pale kwa pale Thika, tunasema asanti. Alafu rais, tuko na shida ya siwa pale Juja Town, ikifurika hawa watu tunawatoa kwa boat, tusaidie na siwa hiyo mahali pale Juja. Level 4 hospital ambaye nimejenga hapo, ikinyesha watu wanahamishwa, Your Excellency. Kwa hivyo ukitusaidia na hiyo siwa ya hapo, tutasema tunashukuru. Sisi ni watu wa kazi na hatuna shida na kazi, hatuna shida na maendeleo, Your Excellency. Mtu asiseme ati Wamatangi anapinga maendeleo hapa. Wamatangi anasema maendeleo iendelee, ama namna gani jameni? Wacha tuone watu wa Kiambu hoye! Watu wa Kiambu hoye! Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Asanteni na Mungu awabariki.
basi.
Hapa huyu ndiye majority leader wetu hapa. Haya, pigeni Mcheke makofi. Mucheke ndiye majority leader wetu hapa, watu Mweveri. Huyu ndiye mwenye area, MCA wa area, Your Excellency. Haya, Mweveri naye pigeni Mweveri makofi. Haya, Mweveri naye.